Wakina Kante waende wakatuwakilishe vema. Sisi jukumu letu uwanjani, jukumu letu jukwani ni kushangilia tu kila mabao yanapokuwa yanaingia kwa wapinzani wetu.
We anayenuna na anune, si hatuna habari. Anayehama
Anakwenda uwanjani, anarudi ikiwa bado mapema kabisa, na wala hakuna kipengele cha aina yeyote ile, hasa kwa watu wa Mbagala. Ni gari moja tu kutoka hapa mpaka Benjamin Mkapa. Kama una riski ya kutosha, bodaboda yako dakika 5-10 umeshafika Benjamin Mkapa. Tunamfanya mtu vibaya, tunaondoka na alama tatu, maisha mengine yanaendelea, tunaendelea kushangilia ushindi wetu. Asibaki mwana Mbagala nyumbani, asibaki mwanatawi la wa kwanza sisi nyumbani, asibaki mtu yoyote nyumbani siku hiyo. Kila mwana Simba mwenye damu, mwenye mapenzi na mwenye moyo wa Simba, Jumapili wote wanatakiwa Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, nihitimishe kwa kusema tena, tayari tumetoa jezi zetu mpya za kimataifa, ambaye amejaliwa anunue kwa ajili ya kuivaa siku ya Jumapili. Kama mipango yako haijakaa sawa sawa, jezi ya ligi itumie hiyo hiyo kuja nayo uwanjani. Usije ukapata sababu sina jezi ya kimataifa na uwanjani siendi. Uliokuwa nayo ya msimu huu ya ligi, vaa hiyo hiyo, njoo Benjamin Mkapa. Tunachokihitaji siku hiyo ni uwepo wako uwanjani na kelele zako uwanjani, ili tumchanganye mpinzani wetu, tumpelekee pumzi ya moto, tuchukue alama tatu. Na mara zote ambazo tumefanikiwa kujaza Benjamin Mkapa tumepata matokeo mazuri. Hiyo ndiyo silaha yetu na hiyo ndiyo siri yetu ya ushindi. Hivyo basi, ili tuweze kupata matokeo ya ushindi siku ya Jumapili, ni ninyi wana Mbagala wote, hadi wewe uje uwanjani siku hiyo. Sicheke, sicheke, sicheke. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme asanteni sana. Nimefurahi sana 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 kuja kuwaona tena watu wa kwanza sisi, watu wa Kibonde Maji, tuko pamoja. Asanteni sana. Kwa kufahamu mchango mkubwa wa watu wa Mbagala na kwa kufahamu namna ambavyo watu wa Mbagala, Temeke yake kwa ujumla, namna ambavyo wanakuja kwa wingi uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa, nasi tukaona acha tupite Mbagala, twende tukawahimize, tukawakumbushe. Tunajua watu wa Mbagala wanakuja wengi sana uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wa Temeke, watu wa Tandika, watu wa Mtoni, lakini haitoshi kuishi kwa mazoea. Ni vyema tukapita pia katika maeneo hayo na kuwakumbusha watu ya kwamba Jumapili tuna mchezo muhimu, hivyo mnapaswa kuja. Sina mashaka na mashabiki kutoka tawi la wa kwanza sisi wanakuja kwa wingi uwanjani, lakini hiyo peke yake haitoshi, lazima tupite tawini hapo kuwakumbusha kuja uwanjani siku hiyo. Na yule yeyote ambaye ni mwanatawi la tawi la wa kwanza sisi na hana mpango wa kwenda uwanjani, tuko hapa kuwakumbusha kwamba kila mwana Simba wa tawi hili anawajibika kuja uwanjani siku ya tarehe 23. Lakini sio tu wanatawi, mwana Simba yoyote wa Mbagala na yeye vile vile analazimika, anawajibika kuja uwanjani. Kwa nini tunatumia nguvu kuwashawishi, kuwaomba na kuwaita kuja uwanjani? Kwa sababu tunatambua nguvu na thamani yenu wanasimba. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, sio hatoki mtu kwa sababu tu ya wachezaji wanapambana. Kwa Mkapa hatoki mtu kwa sababu pia ya nguvu ya mashabiki tuliyokuwa nao. Mpinzani wetu tunayecheza naye hajazoea kukutana Na mazingira hatarishi majukwani, yaani kucheza majukwani kukiwa kumetamalaki mashabiki wanaoimba, kucheza na kuzomea muda wote. Kwa hiyo tukifanikiwa hilo, kutengeneza mazingira hatarishi majukwani, mashabiki wa Simba tukaingia kama wote Benjamin Mkapa, tukaimba na kucheza muda wote, tutampagawisha mpinzani wetu na itakuwa ni kazi nyepesi kwa wachezaji kupeleka pumzi ya moto na hatimaye tuondoke na alama tatu. Kitu pekee tunachokihitaji siku ya Jumapili ni alama tatu, hakuna jambo jingine. Mpira una matokeo matatu, lakini sisi Jumapili tunataka tokeo moja tu, nalo ni ushindi. Na ili ushindi upatikane, ni lazima kila mwana Simba ahusike kikamilifu kwa 100%, ashiriki kwa 100% kutafuta huu ushindi. Kwa hiyo mashabiki kutoka tawi la wa kwanza sisi Mbagala na mashabiki wote wa Simba wa Mbagala, Jumapili tunawaalika, Jumapili tunawaita, Jumapili tunawahitaji. Twende tukawatie nguvu wachezaji wetu, twende tukawape morali wachezaji wetu, twende tukawape support wachezaji wetu. Tutakapojaa majukwani siku hiyo, tunawapa nguvu wachezaji wetu, wanapambana kwa ajili yetu, na kinyume chake wanaingia pale uwanjani majukwani machache, kama vile tuko ugenini, tunawatia unyonge wachezaji wetu, wanakosa nguvu ya kutupambania na mechi inakuwa ngumu. Lakini tukiwa full house Benjamin Mkapa, watu wamependeza na jezi zao nyekundu siku hiyo, panga pangua, Mwangola anafariki mapema.
We Simba, Simba, baba aliyo mbele saizi yako, baba aliyo mbele saizi yako, baba aliyo mbele saizi yako. We Simba, we Simba, baba aliyo mbele saizi yako. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, leo sio siku ya hotuba ndefu sana. Hapa kwanza sisi tumekuja kufurahia tu, na mheshimiwa diwani yuko hapa kuhakikisha kwamba wanasimba ambao tumekuja na wale ambao tumewakuta hapa tunafurahia. Hii ni sehemu ya sherehe kuelekea siku ya Jumapili. Na mheshimiwa diwani, kama kuna mwanasimba yoyote katika kata yako hii anataka kwenda uwanjani lakini mipango yake haijakaa sawa sawa, mheshimiwa diwani, onesha ukubwa wako, tuletee huyo shabiki wa Simba uwanjani.
Haya, diwani, diwani na kukubali, diwani, diwani na kukubali, tegemeo letu jamani wewe, tegemeo letu baba ni wewe. Haya, nasema si mwingine huyo diwani huyo, nasema si mwingine huyo, huyo, nasema si mwingine huyo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo mheshimiwa diwani,
Diwani apepewe, nasema apepewe, diwani apepewe, nasema apepewe. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo mheshimiwa diwani, tunakuomba kama kuna mwanasimba yoyote katika kata yako hii, hii ni Charambe, ni Kibonde Maji, kata yako hii ya Kibonde Maji, anataka kwenda uwanjani na mipango yake iko Arijojo, yuko Apecha Lolo, okoa jahazi, mpe kiingilio, mpe nauli. Benjamin Mkapa, wana Kibonde Maji ambaye anataka kwenda uwanjani na mipango yake haiko sawa sawa, mheshimiwa diwani atamaliza. Hizo sio shida zake, lengo lake ni kuwasaidia Wana Kibonde Maji, lengo lake ni kuisaidia Simba yake, watu waje kwa wingi uwanjani, twende tukatafute matokeo.
Kwamba tukaujaze
Simfanyie hivyo diwani, simfanyie hivyo diwani. Kwa wale ambao kweli wako Arosto na kweli wanataka kwenda uwanjani, na usimpe mtu kesh. Mpe tiketi bana, tiketi hapa, nenda kaipambanie Simba. Ukimpa kesh ataibadilishia matumizi, wewe unakuwa hujafanikiwa na sisi hatujafanikiwa. Iko sawa Mheshimiwa Diwani? Baadaye utatupa nafasi ya kuzungumza hapa, waambie wana Kibonde Maji wanapataje fursa hii, lakini mpango mzima utakuwa unaratibiwa hapo katika tawi letu la Wakwanza Simba. Ndugu zangu wana Simba, mechi ya tarehe 23, mechi ya Jumapili, mechi hii tunaitaka vibaya mno. Matokeo yake tuna shida nayo kweli kweli. Matokeo yake ni muhimu sana sana kwetu.